Anatufanya tuanze kuona CCM si kama chama cha siasa bali kama genge la wauaji. Nimemsikiliza katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Bwana Bashite Paul Makonda, nimeishia kucheka, nimecheka kweli kweli.
Taifa hili halina upinzani. Naomba mnisikie. Tanzania haina chama cha upinzani. Tanzania ina watoa taarifa waliojikusanya katika jina la vyama. CCM oye! Ukimwona Tundu Lissu anaongea, sio chama, ni mtu tu anatoa taarifa. Na wakati mwingine taarifa anayoweza kuitoa inawezekana kabisa ikawa imetoka kwenye chanzo ambacho sio cha ukweli au sio cha uhakika, lakini kwa sababu ni mtoa taarifa, kazi ya chama chetu ni kuzisikiliza zile taarifa zao, na baada ya kushughulika na mtoa taarifa tunashughulika na aliyesababisha hizo taarifa kutoka. Naomba niseme tena ili uweze kuelewa. Kwa mfano, anaweza akasimama kiongozi yoyote wa chama cha kutoa taarifa akatoa taarifa ya kwamba umeme umekatika. Jukumu letu kama chama ni kushughulika na anayekata umeme kwa wananchi wetu. Huyu ametupa tu nini? Taarifa. Kwa hiyo naomba niwahakikishie wanachama na wapenzi wa Chama cha Mapinduzi ya kwamba taifa hili kuanzia leo tarehe 26 mwezi huu wa 10 2023 halina chama cha upinzani.
Kwa hiki anachokisema, kwa majukumu aliyonayo na kwa sababu iliyowafanya wamlete hapo, ndicho alipaswa kusema. Lakini sasa anapokisema hiki, anakumbusha Watanzania kitu kingine. Anawachochea Watanzania nao waseme vyao kutoka mioyoni mwao. Anatufanya tuanze kuona CCM si kama chama cha siasa bali kama genge la wauaji. Na ndiyo maana katika matamko yake haya anashindwa kusita kumtaja Tundu Lissu. Tundu Lissu yule yule ambaye walijaribu kumuua akawashinda. Nguvu iliyomlinda Tundu Lissu mpaka leo hawajui. Na wakati mwingine wanajisahau, wanarudi kule kule, kwa sababu ndiyo tabia ya genge lao, wauaji. Na huu ujinga wa kuwaza kuuaua watu, vyama na kuyatamka tamka hadharani, yani kuwazia wengine vifo, wala hayakuanza leo. Kama mnakumbuka vizuri, mwaka 2014 yalitamkwa na Mwigulu Nchemba, tena bungeni, anazungumza kwamba 2015 hakutakuwa na kitu kinaitwa Chadema, kitakuwa kimekufa. Hakikufa. Yalizungumzwa pia mwaka 2016 na rais mpya wakati ule John Pombe Magufuli kwamba ifikapo mwaka 2000 kusingekuwa na upinzani Tanzania, na kwamba Chadema ingekufa, na kwamba yeye angepiga viongozi ya wachungaji ili kondoo wote watawanyike. Alithubutu, alijaribu, watu walikufa kweli kweli, watu waliumia kweli kweli, lakini Chadema haikufa, upinzani haukufa. Na ona sasa, katika maajabu ya Mungu akafa yeye. Wala si yeye tu, hata mzee Stephen Wasira naye amewahi kusema mambo haya miaka michache tu iliyopita kwamba Chadema kitakufa mwaka kesho. Hakikufa. Sasa haya ni maneno ya watu wapuuzi wapuuzi, na huyu anarudia mle mle kwa sababu ni hulka yao. Hata hivyo, hatushangai kusikia huyu bado anawaza vifo vya watu, anawaza vifo vya vyama, na nafikiri huo ndio uenezi wa kazi aliyopewa kufanya, vifo. Unaona hofu, ana hofu ya Tundu Lissu, ana hofu ya upinzani. Ni kama vile anadhani upinzani ni jambo baya, ni kama vile anaona kuwepo kwa vyama vingine vinavyopinga chama chake ni jambo ovu. Ni kwa sababu ya hulka, ni hulka ya wauaji. Anawaza kuua watu na anawaza kuua vyama, lakini hilo si tatizo kwa sababu yeye si wa kwanza. Sasa haya mambo ya kuwaza kuuaua, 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 kufa kufa, yani yamemjaa Makonda kwa sababu ni hulka yake kuua, lakini hajui, yawezekana kwa matamshi ya namna hii anajiua mwenyewe bila kujua. Hizi ni kauli za mademagogi, kauli za wauaji, kauli za watu waliojaa hofu, na huyu ndiye eti mwenezi wa Chama cha Mapinduzi. Poleni sana CCM.